Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Nisingeweza kujizuia kusimama hapa na kuzungumza jambo kidogo kuhusu dada Simfrosa. Yeye ni Mkristo kweli kweli. Na mimi napaswa kuwa shahidi yake. Ni Mkristo kweli kweli. Lakini jambo la kufurahisha zaidi, mimi ninaweza labda nikampendelea. Lakini tuliyoyaona hapa tangu siku ya kwanza ya msiba ulipotokea siku ya Jumatatu, majirani walivyojitokeza, jinsi walivyokuwa wamejitoa kwa moyo, walibeba karibu kila kitu siku ya kwanza na siku ya pili mpaka nguvu ilipowaishia, ndio wakasema tunahitaji support ya hela, lakini nguvu kazi tumo. Ni mtu ambaye bila shaka sina hata haja ya kuuliza jirani yeyote, kwa sababu ili umchukie Simfrosa lazima ulitoka moja kwa moja kuzimu. Yaani ili huyu, mimi nawaambia ukweli, ili uwe na chuki na huyu dada, yani au na mgogoro naye, yani ni ushahidi wa moja kwa moja kwamba we ni mwana wa kuzimu, mdogo wake Yuda. Haya maneno nayasema kwa uzito kabisa. Ni dada ambaye hagombani na mtu, halalamiki mtu, hanunguniki, hasemi mtu. Wewe kama we ni mbea, unataka umbea wako ugonge ukuta, enda kwa Simfrosa. Kwa sababu atakachofanya ni kufanya tu Utaondoka mwenyewe na umbea wako, utatafuta nyumba ya pili. Majirani mnasemaje? Ni kweli sio kweli? Majirani mnasemaje? Kweli sio kweli? Au ni majirani? Au ni majirani? Nyie wa kanisani msiseme kitu. Majirani mnasemaje? Kweli sio kweli? Sasa kama nimewahi kuona Mkristo, huyu ni mmoja. Awe na njaa, ashibe, afanye nini, hanunguniki. Mungu alimjalia kutokunungunika. Mungu awabariki sana. Mtu aliyempenda sana mume wake na watoto wake. Mnyenyekevu kiasi ambacho najisikia vibaya, yani kutengana kunauma kwa sababu katika mwili tumetengana, lakini kwa kweli inaniuma. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nisingesema kitu fulani kuhusu Simfrosa nisingejisikia vizuri. Na hata ukimwangalia usoni hapo unaona kabisa kwamba hii ni sura ya kimbinguni. Siku zote amekuwa hivyo. Mungu awabariki sana. Sasa kuna jambo moja, wale majirani kwanza niwapongeze, kwa sababu walibeba mzigo bila kunung'unika. Wamefanya vizuri sana. Hebu Mungu awazidishie. Wenye haja mbalimbali, msiende kununua mafuta kwa Mwamposa. Njoni kama una shida yote njoo, si tunaombea bure. Na hata kama nauli una, tunakupa ya kujia na ya kurudia. Hatuchukui hela ya mtu, tunagawa hela. Jamani, sisi tunagawaga hela? Tunachukua hela ya mtu sisi? Sisi wewe njoo tu, ukiwa na shida njoo. Sisi tunakugaia hela. Hatukusanyi hela za maskini. Kwa nyinyi majirani, kwa wema mlioufanya, kama una tatizo lolote lililoshindikana, yani kama wamekuibia nenda polisi. Umenielewa? Kama wamekuibia, wamevunja nyumba, wameiba, nenda polisi. Lakini kama wamekuroga, umenielewa vizuri? Una ugonjwa uelewi, kila ukizunguka kizungumkuti, kijicho, wanakutesa kwa njoo bure. Tunakuombea bure.
Kwa hiyo majirani nimewapenda sana, majirani wa hapa nimewafuatilia few millimeters mlivyokuwa kila kitu mnafanya. Nimewapenda sana, amina. Hilo ni jambo moja ambalo ilikuwa lazima nishukuru. Basi kwa jumla sasa nishukuru washiriki wote, kwa sababu mambo yote tutayamaliza hapa. Kwa hiyo nashukuru kila mmoja aliyeshiriki kwa kila namna. Na naamini kwa neno la Mungu pia ambalo tumesikia hapa. Tumesikia kwamba kuna kitu kinaitwa ondoleo la dhambi. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuondoa na kusamehe ni mambo mawili tofauti. Yesu alisema mtapata ondoleo la dhambi, sio msamaha wa dhambi. Ni ondoleo, yani inaondolewa. Yani dhambi ni kitu. Dhambi ni kitu kinaishi, mtu anazaliwa nacho. Ficha katoto porini kadogo. Au weka tu katoto hapa kadogodogo hivi, baada ya siku ngapi ngapi hivi, utashangaa kana mdomo mweupe hivi, kama kana ndevu, na nini, kameiba sukari. Kamba wewe umeiba sukari hapa? Sijaiba, lakini imeganda mdomoni. Kwa sababu kaongo kana dhambi ndani. Mimi sijaiba, yani kameiba kanaongeza na uongo, kwa sababu ndio asili. Sasa ile Biblia inaposema kufanya ondoleo la dhambi, inaondoa hilo shina linalokupa ujasiri wa kufanya mambo ya uongo na mambo yasiyonyooka. Ndio sababu tunaposema hatuna dhambi tunamaanisha, kwa mfano mimi hapa sina dhambi kabisa. Yaani sina dhambi kabisa mbele ya shetani, mbele yako na mbele ya Mungu. Sina dhambi hata chembe, sina dhambi kabisa. Kwa sababu dhambi ni nini? Dhambi ni liroho. Yale mambo watu wanayofanya sio dhambi yenyewe. Yaani mtu anakunywa pombe, anazini, anafanya nini, ananyemelea wake za watu, anaiba waume za watu. Hiyo sio dhambi. Kuiba mume wa mtu sio dhambi. Jamani, nisikilizeni. Nisikilizeni vizuri sasa. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni basi. Nisikilizeni nikolezee. Ngoja nikolezee hiyo ndogo naleta kubwa. Kuua mtu sio dhambi. Mnanisikia vizuri? Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linakufanya uwe na upendo. Kwa hiyo huwezi kutaka mume wa mwenzio. Huwezi kutaka kumuumiza mwenzako. Huwezi kutaka kumdhuru mwenzako. Ukiona unadhuru wenzako, unaonea wivu wenzako, unataka vya wenzako, ni kwa sababu ndani yako kuna hilo lidhambi linahitaji chanjo.
Amen. Amen.
Hilo lidhambi linahitaji chanjo. Mimi hapa nina chanjo. Nilioa 1992 tarehe 11 mwezi wa 7. Tangu tarehe hiyo mpaka leo hakuna mwanamke ananijua. Chukua, weka kwenye magazeti, weka kwenye televisheni, ajitokeze mmoja. Na mimi nimefanya kazi za kuajiri mabinti. Na hata hivyo badala yake niliwageuza kuwa niliwapiga chanjo badala ya kuwatongoza. Niinue baadhi hapo. Adiana yuko wapi? Simama. Yule pale yule. Kale kalikuwa kabinti kadogo kalipokuja ofisini kwangu kuomba kazi, nikakapiga chanjo. Saa hizi ni mke wa shemasi. Teopista yuko wapi? Hayupo. Nani? Sofia, simama wewe. Huyu alikuwa anauza chakula Kariakoo, alikuja ofisini kwangu anauza chakula. Piga chanjo. Badala ya kumtongoza nilipiga chanjo. Saa hizi ni Mkristo. Na saa hizi ni mfanyabiashara mkubwa. Kutoka mama ntilie, saa hizi anafanya ni mfanyabiashara mkubwa. Chanjo.
Kwa hii chanjo ni muhimu, na mumeo omba apate chanjo na wewe uwe nayo, itawasaidia. Hutakuwa na haja ya kulinda mwenzio. Mke wangu hata nipakize wasichana wanne kwenye gari niondoke nao, hana hata shida. Anajua watarudi na chanjo. Mungu awabariki sana. Na mimi nilikuwa hayo, na mimi nilikuwa nataka niseme niwape salamu zangu, na Mungu awabariki sana.